Yake. Kwa sasa moja kwa moja naungana na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji ambaye amekutana na mwanadada huyo. Tobias Chanji, ujambo? Natumai unanipata. Pengine hebu tuambie mwanadada huyo alianza biashara hiyo lini na kufikia sasa imefikia wapi?
Si jambo wa kesho, bila shaka tumemkuta mwanadada huyu katika tu miji hii ya Mtwapa akizunguka na kuwauzia wale wapita njia uji, wakiwemo hata sisi ambao tumeweza kununua uji huu. Lakini hii ndio sehemu ambayo anapikia uji wake ili kukidha maisha yake. Anasema kuwa mambo ya kulipa nyumba na kadhalika yalikuwa yamemshinda, ndipo akaamua kufanya shughuli hii. Lakini kwa sasa labda tu niruhusu niweze kuzungumza naye atupatie majina na labda kuwa ni mwalimu wa shule ipi na kwa sasa labda maisha yamekuwaje. Tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Purity Muchiri.
Naam, kidogo nitakuomba upandishe maski kidogo.
Mi kwa majina naitwa Purity Muchiri. Yeah, nilikuja Mtwapa Januari, nilikuwa nimekuja kazi na nikapata kazi shule fulani iko hapa karibu na Mtwapa Elite. Nikafunza pale, mshahara ulikuwa mzuri, alafu korona ikakuja, kila kitu ikaisha. Badala ya kila kitu kuisha, tena kukafungwa njia such that huwezi rudi hata nyumbani. Kwa hivyo ikabidi sasa ni ukae huku, hakuna kazi, hakuna pesa. Sasa ni lazima utafute mbinu nyingine. Mwezi wa kwanza ikakuwa ni kuomba pesa nyumbani nitumiwe. Ikafika mahali nikaona pia hiyo nayo sasa inachosha. Sasa nikiwa tu katika shughuli zangu za kutafuta cha kufanya huku, kapatana na rafiki mmoja akanipatia idea ya kuuza uji. At first nikasikia ni kama siwezi, lakini nilipoianzia angalau sasa nikaona ni afadhali kushinda kukaa kwa nyumba kama umelala. Kwa hivyo siku hizi hiyo ndio kazi nafanya sasa.
Labda siku yako inaanza saa ngapi na unauza uji labda kwa shilingi ngapi kwa siku umeweza kupata faida?
Siku yangu inaanza saa 11, lazima niwe hapa ndio niwashe moto, nipike, niweze kutoka by 6. Lakini sasa inamaanisha kuamka, nitaamka kabla ya saa 11, 4:30 hapo. Biashara ya uji si mbaya vile, kwa sababu ukishatoa pesa yote, kama umenunua unga, kuni, kila kitu vile, unapata labda unapata 800, 700 yenye unaweza sasa jiwekea kwamba ni ya kusave.
Hiyo ni kwa siku?
Hiyo ni kwa
Kumaanisha sasa kazi ya walimu unaiacha rasmi?
Siwezi nikasema nitaiwacha, lakini kwa sasa wakati wa korona angalau nafurahia maisha. Sina ule huzuni, sijui hakuna pesa, at least najimudu sasa.
Naam. Naam. Kabla ya kuendelea na wewe, labda nipishe tu nizungumze na huyu jamaa ambaye pia nimempata katika maeneo haya, atueleze ni nani na labda hii biashara hii pia naye anaionaje.
Kwa majina mi naitwa Vincent Kiplanga Chirchir. Kazi yangu kabla ya corona nilikuwa manager wa Estate Gate. Venye corona iliingia ndio ikatuchapa hivyo. Kwa saizi nilipatana na huyu mwanadada akitafuta kujisaidia kimaisha. Nikamwelezea jinsi venye anaweza tengeneza uji na nikamsupport. Kwa sahii biashara ni yake, si yangu. Lakini sana sana akiwa na challenge ya kuni, unajua hapa ni town, kupata kuni ni shida. Sasa mi saa zingine nikienda namtafutia kuni na kumletea. Ndio. Yes.
Labda tukirejelea Purity, labda unanuia kufanya labda, sababu naona sehemu yenyewe ni ndogo, sijui una mipango gani kuwa na sehemu nyingine kubwa na labda kufungua matawi mengine sehemu zingine katika kaunti ya Kilifi kuuza uji.
Vizuri sana. Ukiangalia hii nafasi ni inafinyana sana.
Naona ni nafasi ya sufuria tu.
Ehe, sasa nikapata pesa vizuri, nimeona hii kazi si mbaya. Ukipata mahali pazuri, hoteli nzuri kubwa, mahali watu wanaweza kuja wakae, waketi, wanywe uji, itakuwa hata bora zaidi. Kwa sababu hata ukipata na customer anakuuliza na uji unapikia wapi tuje tunywe, lakini akija hapa hakuna kwa kuketi. Sasa ukipata mahali pazuri nikapata pesa, naweza enda mahali kama pale na nifanye kazi yangu vizuri na nifurahie maisha hata zaidi.
Alafu kwa sasa naona uko peke yako, labda una mpango wote kuajiri watu?
Mpango ninao, kazi ikikuwa nyingi itabidi sasa ni Nianze kuleta watu polepole polepole pole. Kwa sababu kama saa hii uji wenye nilikuwa nao karibu unaisha na bado watu wanahitaji uji. Kwa hivyo tukikuwa wengi waende mahali tofauti tofauti itakuwa hata bora zaidi.
Na hata sisi tunahitaji uji.
Na hata nyinyi mnahitaji uji.
Nashukuru, nashukuru na kuombea kila laheri katika kazi yako.
Haya, asante.
Naam, ni Purity ambaye alikuwa ni mwalimu na kwa sasa amejikuta tu akifanya kazi hii ya kupika na kuuza uji katika mitaa hii ya Mtwapa, na kama alivyosema kazi ni kazi, na ni kazi ambayo pia vile vile imeanza kumpatia mapato kidogo ambayo anaweza kulipia nyumba yake na vile vile.